22. Hesabu 22, tutaanzia kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Tutaanza kusoma Hesabu 22, tutaanzia mstari wa kwanza. Hii story ninayotaka kuisoma ni baada ya Mungu kuwa amemwambia Musa kwamba nimesikia kilio cha watu wangu Israeli kwa ajili ya wasimamizi wao. Iko nchi ambayo nimewaandalia, wanatakiwa waende wakaijaze, wakaitiishe, wakaimiliki, wakaitawale, na iwe ya kwao vizazi hadi vizazi. Mungu alikuwa ameamua kuwarudisha wana wa Israeli katika kusudi lao la awali, kwenye kusudi la Edeni, kwamba muijaze nchi, muitiishe, muimiliki na muitawale. Sasa akawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, anawapeleka kwenye nchi ya kuijaza ambayo leo inaitwa Israeli, nchi ya kuitiisha, nchi ya kuimiliki na nchi ya kuitawala. Sasa wametoka mwendo ule wote, wamepigana njiani, walipokaribia kabisa kwenye hiyo nchi, ndiyo haya mambo yakatokea ya sura ya 22, ambayo haya ni mfano wa mambo yanayotokea leo. Sisi na sisi tumeanza safari ya kutoka kwenye kupungukiwa kabisa, ya kutoka kwenye kulialia kabisa, ya kutoka kwenye magonjwa gonjwa kabisa, ya kutoka kwenye taabu na dhiki kabisa, ya kutoka kwenye kuwa wachache, tunakwenda kwenye nchi ya kwenye ulimwengu wa kuijaza Tanzania na dunia, kutiisha Tanzania na dunia, kumiliki Tanzania na dunia, kutawala Tanzania na dunia. Na panapofika kwenye hatua hii, shetani huwa anapenda sana kama una nguvu za Mungu zibaki rohoni, zisidhihirike mwilini. Agenda kubwa ya shetani kwamba kama una nguvu za Mungu au kama una upako au kama una mamlaka, anapenda uwe nayo uyahisi rohoni. Ndiyo maana unaweza kumsikia mtu anasema nasikia uwepo wa Mungu, lakini uwepo wa Mungu anaousikia hauna athari yoyote kwenye mazingira ya kimwili yanayomzunguka. Anasikia uwepo wa Mungu lakini bado maskini. Anasikia uwepo wa Mungu lakini bado mgonjwa. Anasikia uwepo wa Mungu lakini bado ameonewa na shetani. Anasikia uwepo wa Mungu lakini hawezi kutamka neno la kuyabadili mazingira yanayomzunguka. Wazungu wanasema it is an art of release of the power from the inner man. Ni ule uwezo ulio rohoni sasa uvuke nafsini uingie mpaka mwilini. Unaona mitume kati ya siri waliokuwa wamefanikiwa ni kwamba ule uwezo uliokuwa rohoni kupitia Roho Mtakatifu, walikuwa na uwezo wa kuomba na kunyenyekea na kutii na kuisurubisha mili mpaka unafika wakati ule uwezo wa rohoni unapenya kwenye mwili. Ndiyo maana unaona ikafika wakati Biblia inasema kwa mikono ya Paulo ikatendeka miujiza ya kupita kawaida. Hata leso na nguo zilizotoka mwilini mwake zikaponya wagonjwa na pepo akawatoka wengi. Tafakari hilo neno. Yaani leso iliyotoka kwenye mikono ya Paulo ilikuwa ni biashara kubwa, dili kubwa. Shati la Paulo ilikuwa ni kazi kubwa. Suruali ya Paulo ndio hata usiseme. Shuka la Paulo ndio hata usiseme. Viatu vya Paulo, maana yake uweza wa Roho Mtakatifu uliokuwa ndani ya Paulo umetiririka mpaka unapenya kwenye mwili. Ndipo pale mtu anapogusa mambo yanatokea. Lakini ukirudi nyuma pale kwenye Agano la Kale, kwenye Agano la Kale uweza wa Mungu haukuwa rohoni. Uweza wa Mungu ulikuwa mwilini. Ndiyo maana huwezi kusikia mtu wa Agano la Kale anasema nasikia uwepo wa Roho wa Mungu. Wao uweza wao ulikuwa kwenye mwili huu physical. Alikuwa akigusa linatokea pale pale. Kama ni shoka limezama kwenye maji, anasema tupeni mti pale. Wakitupa linaelea.
Kama ni mtu amewasumbua sumbua watu kwenye mji kwa sababu ya ushirikina, anamwambia utakufa leo, anakufa siku hiyo hiyo. Kama kuna njaa imesumbua katika nchi, anasema tu kesho muda kama huu mtapata chakula, chakula kinapatikana. Na kama ni tabu ya namna fulani, mtu amewasumbua, amewafungia geti, lango, mtu nguvu za Mungu zinamwijia kwenye mwili, ananyanyua geti linafunguka, watu wanaingia. Uwezo wa Mungu ulikuwa released kwenye mwili kiasi kwamba Roho wa Mungu akashuka juu ya Daudi kwa nguvu, akazungusha kombeo la kimwili kabisa, akachukua manati ya kimwili, sio manati ya kiroho, akachukua manati ya kiroho akampiga. Kwa nini? Uwezo wa Mungu katika mwili. Unamuona Daudi kijana mdogo mwenye miaka 16 hivi anapiga mtu mzima wa kivita anakufa. Kama daktari yuko na mimi hapa, atakubaliana kwamba fuvu la kichwa cha mtu mzima ni shughuli kulivunja. Ndiyo maana mtu akifa, akizikwa, hata baada ya miaka 30, 40, 50, 100, 200, 300, ukifungua fuvu la kichwa lipo, kwa sababu ni gumu. Lakini leo kijana mmoja wa miaka 16 anazungusha tu kombeo, vyu, Biblia inasema jiwe likatumbukia ndani ya kichwa. Maana yake Roho Mtakatifu anaingia ndani ya kijana huyu mpaka kwenye misuli, mpaka kwenye mishipa. Maana yake ile jiwe linakuwa halijarushwa na mtu, linakuwa limerushwa na Mungu kupitia mkono wa mtu. Maana yake huyo mtu anakuwa hajapigwa na mtu, anakuwa amepigwa na Mungu kupitia mkono wa mtu. Ndivyo ilivyokuwa kwenye Agano la Kale. Ndiyo maana ulikuwa unaona kwa mfano Samueli. Samueli walipokuwa na vita ya Wayahudi, Samueli akawaambia, kulikuwa na vita kati ya Wafilisti na Wayahudi. Wayahudi wameogopa sana, walipokwenda front line wakaona Wafilisti wana vifaa vingi na silaha nyingi. Sasa Wayahudi wakasema tumwite Samueli aje amuombe Bwana. Samueli akaitwa kwenye front line, yani kwenye vita kati ya Tanzania na Rwanda, wanapigana, moto unawaka. Wakasema jamani, tumwite mchungaji Gwajima aje front line, ambaye hajui namna ya kushika bunduki, ambaye hajui namna ya kushika mzinga, akaitwa kule mbele. Samueli alipokwenda akapiga magoti, akainua mikono yake mbele za Bwana. Alipokuwa naomba, Biblia inasema radi ikapiga kutoka mbinguni, sio radi ya kiroho, radi ya kimwili. Kukashuka ngurumo kwenye kambi ya adui na radi kama mizinga ya ajabu. Na wakati ule kulikuwa hakuna makombola, wakakimbia. Unaona uweza wa Mungu umetiririka kutokea kwenye ulimwengu wa roho, umedhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Kwenye kipindi cha mitume sasa, Roho Mtakatifu akawa ndani yetu. Lakini bado kwenye Agano Jipya tukawa tunatakiwa sasa kumwomba Mungu na kumsihi Mungu kiasi kwamba uweza ulio rohoni utiririke kwenye nafsi, uingie kwenye mwili, ili tutende matendo ya kuonekana ya kimwili, ambayo sasa ndiyo it is an art au ni utaalamu ambao shetani amefanikiwa kuambia watu wa Mungu kwamba ni mambo ya rohoni haya, they have nothing to do na mwilini. Lakini kwa kawaida ni kwamba kama uwezo wa Mungu ulio rohoni haujatiririka kwenye nafsi, ukapenya kwenye mwili, ukaigusa dunia, shetani ataendelea kuwa mtawala wa dunia, kwa sababu yeye uweza wake ameutoa rohoni, ameuweka nafsini, ameuingiza mwilini, mpaka ana watu wanaotembea ambao ni mashetani. Lakini leo hata kwenye kanisa la Yesu ukimwambia tu mtu huyu unayemwona anatembea huyo ni mjumbe wa Mungu, atakwambia ni mtu wa kawaida tu bwana, usituambie bwana ni mhubiri tu anatumiwa na Mungu, basi ishia hapo. Lakini mtu ukimwambia huyo ni jini, anatetemeka, ni jini. Anaamini kwamba uwezo wa kishetani unaweza kuhama kutoka rohoni ukawa mtu na ukaathiri kitu. Na leo sasa nilikuwa nalenga kumsaidia mtu mmoja kati yetu ambaye ataathiri dunia kwa namna ya kawaida, sio ya kawaida, kwa wakati wetu au kwa wakati usiokuwa wa kwetu. Narudia tena, kuna mtu ambaye Mungu anamtafuta, ambaye kwa kuyasikia haya nitakayoyasema leo ataiathiri dunia na Tanzania in our lifetime or not in our lifetime, kwa wakati wetu au kwa wakati ujao. Sikiliza vizuri. Zamani Vita ilikuwa inaogopwa kulingana na ukubwa wa majitu unayopambana nayo. Yaani walipokuwa wanakwenda kwenye miji, ukubwa wa majitu ndio ulikuwa una determine tuyavamie au tuachane nayo. Ndio maana yalikuwa yanaitwa majitu, yanaitwa Anak, yalikuwa yanaitwa Manefili, ambayo yalikuwa ni makubwa kiasi kwamba ukiyaona unatishika. Na wana wa Israeli walipita kwenye jaribu hili hili wakati wanasafiri, wakafika kwenye miji yenye majitu, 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 majitu yanayotisha. Yaani kwamba ule uweza wake wa kishetani uko mwilini. Uweza wa kishetani umeyafanya mamtu kuwa makubwa pande la mtu, kiasi kwamba wewe unaingia mle na uwezo wa rohoni tu. Wakati hata Daudi mwenyewe ingawa alikuwa mdogo kwa size, Goliati lilikuwa kubwa, lina uwezo wa kimwili, na yeye ikabidi avikwe na Mungu uwezo wa kimwili kwenye muscles zake ili aweze kumpiga Goliati. Sasa tusome maandiko haya alafu tuone inavyokuwa kwamba shetani, wana wa Israeli wanatoka utumwani wanakwenda kuimiliki nchi. Unajua, tunaposema kumiliki, watu wengine hawajaelewa kwamba tunamilikije. Ni kwamba ule uweza wa Mungu ulio ndani yetu rohoni. Ndio maana unapokuwa umefunga kama leo, unapokuwa unaomba unasikia kitu rohoni, unasikia raha. Unapokuwa unamalizia maombi jioni, unasikia yani kuna kitu ambacho hujaelewa ni nini. Kitu kile ndio kinaitwa Roho Mtakatifu. Kuna kifuraha fulani, kiuwepo fulani, kiamani fulani. Unapokuwa unamaliza maombi jioni, unasikia yani kuna kitu fulani, yani najisikia raha. Ni kana kwamba ningekuwa nimefunga maisha yangu yote. Ni ngumu tu kufunga, lakini kile kinamna ninavyojisikia nikiwa nimefunga ni kana kwamba kungekuwa na uwezekano wa kufunga miaka yote, maisha yangu yote, ningekuwa mtu wa tofauti. Kile unachokisikia sasa ni kwamba kuna uweza mkubwa rohoni, mkubwa mno, lakini shetani ameuzuia uweza ule usitoke kwenye mwili. La, uweza ule ungetoka kwenye mwili, ungegusa kiti hiki kingeyeyuka kama kimeguswa na moto, kinapotea. Kwa sababu ni uweza mkubwa mno, ni nguvu kubwa mno. Kwa maana Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema wale walioitwa kwa jina lake. Unaona, kwa hiyo ndani yetu Mungu anataka kutenda kazi pamoja na sisi. Ndani yetu Mungu anataka kuigusa dunia pamoja na sisi. Ndani yetu Mungu anataka kubadilisha nchi pamoja na sisi. Ndani yetu Mungu anataka kugusa mapato, kugusa familia pamoja na sisi. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kunia kwetu. Unaona, kwa hiyo Mungu anatenda kupitia ndani yetu. Ndani yetu unapokuwa unanena kwa lugha, unazungumza kwa lugha, ndani yako maana yake Mungu aliyeumba mbingu na nchi anazungumza na roho yako. Na Mungu anakuwa anaijaza roho yako uweza. Anakuwa anaijaza roho yako nguvu. Anakuwa anaijaza roho yako mamlaka. Anakuwa anaijaza roho yako utisho. Sasa tatizo, shetani anapenda ule utisho ubakie rohoni tu. Kwamba pamoja na kwamba unanena, hata kama unanena landuruka pashita, lakini pepo hakimbii. Lakini kwa kawaida kwenye kunena kule ulitakiwa ukigusa kiti cha chuma kinayeyuka, kinageuka, kinakuwa maji. Kwa sababu Mungu ni moto ulao. Our God is a consuming fire. Ni moto ulao. Lakini sasa shetani amefanikiwa kuwafanya hata Wapentekoste wapenye kwenye kunena, lakini washindwe kupenya kwenye kurelease, kwenye kuiachilia ile nguvu iliyo rohoni ipenye kwenye ulimwengu wa kuonekana. Tungekuwa na uwezo wa kutenda maajabu, Tanzania hii yote ingekuja msalabani kwa siku mbili tatu. Ungeona watu wanakimbilia msalabani, sio kwa kuombwa. Wangesema ni jambo la kutisha hili Bwana afanyalo kupitia watu hawa. Na sasa kwa kawaida shetani sasa anafurahia sana akiendelea kutuona tunasema niko rohoni, yani niko rohoni sana hapa. Tunatakiwa kuwa rohoni. And that power in our spirit iflow katika nafsi, iflow katika mwili. Ili tukigusa mahali Mungu awe amegusa. Ili tukisema mahali Mungu awe amesema. Ili tukisikia mahali Mungu awe amesikia. Ili tukionya mahali Mungu awe ameonya. Ili tukisema acha, wasikie Mungu amewaambia acha. Ili tukiwaambia endelea, waseme Mungu ametuambia tuendelee, tumepewa go ahead na Mungu. Ili tukiambiwa nyamaza kimya, waseme Mungu ameniambia ninyamaze kimya. Tukiwaambia sema, waseme Mungu ameniambia niseme.
Na wasiposema wanapata matatizo, kwa sababu Mungu amesema niseme. Tukiwaambia yeyuka, wanasambaa kama nta inavyoyeyushwa na moto. Na tukiambia potea, wanapotea kama giza inavyopotea wakati taa inapowashwa. Na tukiambia kimbia, wanatoweka kama radi inavyokimbia kwa kasi. Kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa hiyo tunaposema tunakwenda kuijaza nchi, tunakwenda kumiliki, tunakwenda kutisha, tunakwenda kutawala. It is simply defined as the power that is in us, deposited by God in our spirits, the capacity to do, the mandate to do, the fire in us, the glory in us, and God who stays in us wants to flow to our souls and to our physical body. And as we touch things, God will be touching through us. As we speak, God will be speaking through us. As we hear, God will be hearing through us. As we warn and rebuke, God will be rebuking through us. As we direct, God is directing through us. And as we speak to the nation, it is the Almighty God speaking to the nation. And as we say, don't do, Almighty God will be talking to the nation, don't do it. As we give the nation go ahead, God will be giving go ahead to the nation. And we will then be the ambassadors of God. We will then be the representatives of the Most High God. So to say, we are the extension of the kingdom of God here on the earth. This means we are heavenly ambassadors representing God here on the earth. When we say, God has spoken. When we do, God has done. And anyone who stands against us, he stands against God. And anyone who touches us, he touches God. And anyone who approaches us, he approaches God. And anyone who ignores the word from our mouth, he ignores the words of God. And therefore I say, when we succeed in doing this, we will penetrate from all nations of the earth. And therefore, the Lord shall come back and take his church to heaven. I have no Swahili words for it. Sorry. Kwa hiyo, nataka nisome kwenye maandiko haya sasa. And that is going to happen. And I see it running soon. Today I am to give you capacity, knowledge, that you can release what is within you into the physical world. Nataka kukupa hekima na maarifa itakayokufanya wewe kilicho ndani yako ukiachie. Usiseme tu nasikia uwepo wa Bwana. It is not enough. Unasikia wewe lakini dunia haisikii. Usiseme tu Mungu yuko hapa, unahisi wewe lakini walio nje ya barabara hawahisi chochote. Usiseme tu uwepo wa Bwana si wa kawaida. Unasema wewe lakini walio barabarani hawasikii. Tunataka kufika mahali tukisema Mungu yuko hapa, kule barabarani magari yanashindwa kupita. Kama kipindi cha wana wa Israeli, Biblia inasema Mungu akashuka na utukufu wake ukashuka kiasi kwamba makuhani wakashindwa kuingia ndani ya hekalu la Bwana. This is what is going to happen. But how is it going to happen in our world today? It is going to happen as we agents, as we representatives, as we consultants, as we conveyors of the presence of God comes to our position and do what it requires to do to plunder the powers of darkness. Hesabu 22. We do what requires to be done to plunder the powers of darkness. Unless otherwise, but we have to do what requires to be done to have the works of the devil plundered, rendered powerless. We want to strip naked the forces of darkness, the dominions of darkness, the hosts of evil spirits, and all the devil can do. We want to strip naked the foundations of the earth. And it will be and it shall be. No matter what you say, no matter how long and what it costs, we will do it, and it is considered done in Jesus' mighty name. Numbers 22 verse 1 to 30. Hesabu sura ya 22, 22. Niyasome maneno haya alafu nisikize kwa makini sana. Mwenye sikio na asikie.
Kusema nasikia uwepo wa Bwana haitoshi. Haitoshi kusema nanena kwa lugha, Mungu yuko pamoja nami. Haitoshi. Unless the tongues you speak are translated into might actions of God, it is not enough. I always say it is not enough for a professor to tell us he is a professor. His academic must be translated into actions. When we see these actions, then we say he is a professor. It is not enough to tell us you are a doctor. It is not, otherwise your actions should translate of who you claim you are. That's why you can see a doctor, a professor doing things that you are amazed, is he a professor? Because his actions does not translate of who he claims he is. And that is what God is. Na hivi ndivyo Mungu alivyo. Kusema Mungu yuko hapa haitoshi. Mpaka yale maneno unayosema ya translate Mungu yuko hapa. Ukimwambia mtu wewe kwa sababu umesema kinyume juu ya Bwana, mguu wako uwe mfupi sasa hivi. Unakiona kimfupi chake kinajikunja, kinaingia ndani ya nyonga cha. Anatembea amening'iniza kimguu kimoja. Alafu kimwambia jamani naomba mnisamehe, unamwambia mguu wako urefuke na usirudie tena. Ndivyo alivyomwambia yule nabii kijana yule nabii mzee. Alipokwenda pale nabii kijana akaingia akamkuta mfalme yuko madhabahuni. Akamwambia sikiliza, nimetumwa kwa neno la Bwana. Ni mtu was a statesman. Akamwambia nimetumwa kwa neno la Bwana kwamba nafasi ulio nayo umenyang'anywa. Kuna kijana mmoja anaitwa Josia, kijana mmoja ana miaka 8. Kuna kijana mmoja anaitwa Josia atachukua nafasi yako. Mfalme alipoambiwa hivyo akakasirika, akamwambia wewe nabii kijana mkamateni. Nabii kijana akasema mkono wako ukauke. Akanyosha mkono moja kwa moja na akamwambia kwa taarifa yako kwamba mimi nimetumwa na Bwana, ile madhabahu uliyosimama na iamuru ipasuke imwagike na majivu yamwagike. Anamaliza madhabahu ikapasuka. Yule mfalme kalia akasema, hey, hey. What translated that that boy was a man of God? It is the action demonstrated that he was a man of God. Kilichojalisha kwamba huyo kijana alikuwa ni mtu wa Mungu sio maneno yake, ni vile vitendo vilivyotokea vikatafasiriwa na mfalme kwamba huyu bwana si wa kawaida, huyu bwana ni mwakilishi wa Bwana. And I say the prayers we are doing today are going to soon translate of who we claim to be. It is still we claim to be, because to others, what we say to others is unacceptable. And then the action which going to happen soon, they will literally translate of what we claim to be. Of course, to us, we are who we want to be, and we are who we are. But according to you, sometimes you are doubting, are these people really are who are claimed to be are? But as to us, we are who we say we are. Because our God, as you know our God, He is called I am who I am. This means I shall be who you want me to be. We are who we say we are according to us. But according to you, it is until what we claim to be is translated into divine actions that shall pump you and bomb you and destroy your capacity of imaginations. Sina maneno mengine. And I wonder why I have no other words. It is also my amazement. It is not only your amazement, it is mine too. I wonder why I have no option language to talk about it. But to say, it is to say, kuna jambo linataka kutokea. Yale matendo ya walokole yanayosemwa hawa walokole yatahama kutoka kwenye maneno ya walokole. Kila neno atakalosema mlokole litatafasirika kwa tendo litakalowatambulisha wafalme kwamba hawa jamaa wanavyodai ndivyo walivyo. Sijui kama Kiswahili nimenyonja vizuri. Narudia tena, yale maneno ya watu waliookoka, yale maneno ya watu wa ufufuo wanayodai, wanadai wanafufua, wanadai wanarudisha, yatabaki kuwa madai tu. Ingawa wa ufufuo wenyewe wanasema sio madai, ndivyo tulivyo, lakini kwa watu wa dunia yatabaki kuwa madai tu mpaka madai yale yahame, yatafasirike kuwa matendo, ili wafalme wayaone matendo hayo, alafu waseme jamaa wako kama wanavyodai, tuwatendee sawasawa na wanavyodai.
Itatokeaje hiyo? Itatokea hiyo kupitia sasa maarifa au uweza au namna ninayotaka nikuambie leo. It is a day of breakthrough. It is a day when all the powers of darkness are surrendering and bringing back their missiles. Can I tell you something? There is no satanic missile. There is no satanic bombs that originates from the devil himself. All what the devil is doing and he's using to attack us, it originates from heaven. There is nothing powerful, there is nothing disastrous that the devil has, which by nature does not originate from God. For your information, the devil is God's creation. The devil is God's creation. Biblia inasema hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Nikikuuliza swali rahisi tu, hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo. Yaani neno ndiye aliyeumba. Neno ndiye aliyeumba. Nikikuuliza, neno ni muumbwa au ni muumbaji? Neno ni muumba au neno ni muumbaji? Is the word a creation or a creator? Kimsingi neno ni muumba, anaumba, na neno ni Yesu. Maana yake anayeumba ni Yesu. Wengine wote wanaodai wanaumba ni fake. Maana yake anayeumba ni neno la Mungu lililo kwenye kinywa chako ambalo ndio Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kwa maneno mengine, wewe ni muumbaji mwenza pamoja na Yesu. Kama ambavyo kwenye uchaguzi kuna mgombea mwenza. Mgombea mwenza wa Tanzania, kama rais anatokea Tanzania bara anakuwa rais wa Tanzania bara, alafu mgombea mwenza anakuwa ni rais wa Zanzibar ambaye baadaye atakuja kuwa makamu wa rais. Ndivyo ambavyo Yesu ni muumbaji na sisi ni waumbaji wenza na Yesu. Maana yake Yesu akishinda, sisi tumeshinda. Maana yake Yesu akisema, sisi tumesema. Yesu akipiga, sisi tumepiga. Yesu akisonga mbele, tumesonga. Sometimes your mind may find reluctance to swallow that concept. But whether you omitting resistance and reluctance from your mind does not change the reality. The reality remains firm and it will not change. I am talking of something unchangeable. There is no way you can change it. There is no way you can amend it. There is no way you can bring another option into what I'm talking. I am talking from the Bible, which is the finalizer of all things on earth. Whatever you speak, whatever you comment, you are a commentator and not a finalizer. Only the word of God is a finalizer of all what comes on the earth. No matter what you say, no matter what your arguments are, and I don't care anyway. Sasa, nasoma sasa. Kisha nasoma Hesabu 22 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Narudia tena. Naongea na mwanamke, naongea na mwanaume ambaye amechaguliwa na Bwana kwa ajili ya kurelease, kuachilia uwezo ulio rohoni ili aiguse dunia. Narudia tena. I am talking to a lady. Naongea na mwanamke na mwanaume ambao kwao nao yasema haya yanabeba uzito usiokuwa wa kawaida. Wao wamechaguliwa na Bwana kuachilia ule uwezo wa rohoni upite nafsini mwao na utoke katika dunia. Yeye ndiye anayeongea naye haya. And this is what it means: kumiliki, kutawala, kutisha. Hesabu 22 mstari wa kwanza. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi za tambalale za Moabu, ng'ambo ya pili Jordan, karibu na Yeriko. Na Baraki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatenda Waamori. Twende polepole hapo. Wana wa Israeli wametoka, wamesafiri bila shaka miaka 39 hapa. Wamebakiza mwaka mmoja tu waingie kwenye nchi ya ahadi. Wanataka kuingia sasa, Wanatakiwa wavuke mto Jordan. Kulikuwa na mfalme wa ng'ambo ya mto Jordan ambaye mfalme huyu alikuwa anaitwa Baraki. Akasikia jinsi ambavyo wana wa Israeli wamewatenda wafalme katikati hapo. Akasikia jinsi ambavyo wamepigwa, wamepigwa, wamepigwa. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Hebu sema walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya ufufuo na uzima. Mstari wa 4, Moabu akawaambia wazee wachawi wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya shamba. Hebu sema jeshi hili la ufufuo litalamba vitu vyote vinavyozunguka wachawi kama vile ng'ombe alambavyo majani ya shamba. Huo ndio ulikuwa woga, kwamba wanakuja watu wakifanya tu hakuna kihenge cha mchawi pale, wakifanya tu kaondoka mnajimu, wakifanya tu imeondoka escrow, wakifanya tu imeondoka dengu, wakifanya tu anaogopa kwamba watakavyoanza kulamba hivi watalamba nchi. Sasa huyu mfalme akaamua, jamani, ninaomba. Ule mstari wa 4, Moabu akawaambia wazee wa Midiani kama ambavyo shamba. Na Baraki mwana wa Zipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Peori hata Pethon ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, wametoka kule nyuma Ubungo, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Yani hapa nilipo jamaa wamelenga hapo tu. Nashangaa kwa nini hawapiti piti pembeni, yani wamenilenga. Wamenilenga, yani hawaendi kushoto wala kulia, yani wamenilenga mimi, yani wanapitia hapa nilipo. Anawaona wakati huo mfalme anawaona yuko juu, Israeli wako kwa mbali, maelfu ya wanaume na wanawake wametoka jangwani, wamepigana na nyoka wa moto jangwani wakashinda. Kule jangwani wamegeuza jiwe likatoa maji. Kule jangwani bahari ya Shamu imegawanyika. Kule jangwani hata chakula cha kawaida hawali, jamaa wanakula chakula cha kutoka mbinguni. Kule jangwani jamaa hawali nyama za kawaida, kuna viumbe wanaitwa kwale wanatoka mbinguni wanakula. Kule jangwani jamaa wamegeuza maji ya uchungu yakawa maji matamu. Kule jangwani wametembea miaka 40, nguo zao hazijaisha wala viatu vyao havijaisha, yani wanatembea, yani wanakuja. Akawaona wako kwa mbali, si wa kawaida. Jamaa hao wamekuwa jangwani miaka mingi, leo ni mwaka wa 39. Nimesikia habari zao wakiingia kwenye taifa wanalichana chana kwa dakika chache. Nimesikia habari zao wakiingia kwenye kihenge wanapasua pasua kwa dakika chache. Sasa wanakuja wananikabili mimi. Ninaomba msaada jamani, wananikabili mimi. Na mimi nakwambia tunakukabili wewe, omba msaada kokote utakapo. Hatutabadili kwenda pembeni wala kwenda kulia wala kwenda mashariki. Tunakukabili wewe Lucifer na watumishi wako. Tunakukabili wewe, omba msaada upendavyo. Tunakukabili wewe. Mwambie mwenzako tunamkabili yeye. Tunamkabili Lucifer mwenyewe, shetani mwenyewe, ibilisi mwenyewe. Tumeacha na wachawi hawa, eti mchawi, msoma nyota, mganga. Tunakukabili wewe. Tumekata majangwa yote yale, majangwa ya kusemwa vibaya tumeyakata, majangwa ya kutukana tumeyakata, majangwa ya dharau tumeyakata, majangwa ya kukosa jengo la kuabudia tumeyakata, majangwa ya mvua na joto na baridi tumeyakata, magonjwa ya tabu tumeyakata. Tunakuelekea wewe sasa. Mfungo huu sasa unakuelekea wewe sasa pale ulipo. Unamwelekea aliyekutesa mfungo huu, unamwelekea aliyekuonea mfungo huu, unamwelekea aliyekutesa, unamwelekea aliyekutia utu, unamwelekea yeye. Sasa alipoona unamwelekea na amepata ujumbe kwamba hawa jamaa wanakwenda kuijaza nchi, wanakwenda kuitisha nchi, wanakwenda kuimiliki nchi, wanakwenda kuitawala nchi na wananielekea mimi. Mfalme ikabidi aongee na wazee wa mji. Akawaita wazee. Biblia inawaita wazee. Akawaita wazee.
Ule mstari wa 4, Moabu akawaambia wazee wa Midiani, akaita kikao cha wazee. Bwana, wananielekea mimi. Na kunywa maji tu hapa. Nikinywa leo lita 5 ndio issue itakaa vizuri. Sasa basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori. Balaam alikuwa ni mchawi kwenye mji ule. Huyu mfalme anaitwa Baraki ameona jamaa wamemwagika. Na unajua kilichokuwa kinamtisha ni nini? Labda nikupe hinti ili ujue kinamtisha nini. Wana wa Israeli wametoka nchi ya Misri wote, alafu wote wakafia njiani. Alafu walioingia ni wale waliozaliwa tu jangwani. Ina maana tangu siku walipoondoka wale wengine wote walikufa. Ina maana aliyeingia mkubwa kuliko wote ana miaka 40 tu. Kwa hiyo wote ni vijana wale. Yaani wote ni mtu ambaye ukimuona yani hana mchezo, yani kwa sababu walikufa jangwani wote. Ina maana aliyeingia ni kuanzia miaka 40 na kushuka chini. Wazee wako wawili tu, Joshua na Kalebu. Bas. Wazee wawili tu. Wazee wawili tu. Na wale wazee sio mchezo. Umemwona Kalebu ujuzi anasema nina miaka 85 lakini na uwezo wa kwenda vitani. Sio mzee tunayemsema eti mzee legelege. Yaani wale wazee kama unavyomuona mzee Lema vile, unamuona mrefu amekauka, lakini ukimpa pepo anayeyusha baada ya dakika chache. Ndio maana tunasema si mzee wa ufufuo na uzima, sio wazee wale legelege. Unamkuta mzee lakini bado anawaka. Sabuni inaisha na povu lake. Yaani sabuni hata kama ni kipande, povu liko pale pale mpaka kanapotea. Na mimi naomba kwenye uzee wako uendelee kuwa na utomvu hata wakati wa uzee. Kwenye uzee wako uendelee kuwa kutoa povu hata ukiwa unazeeka, uendelee kutenda mambo kwa jina la Yesu. Kama Yesu atachelewa kurudi. But now we want to touch the nation and the richness of the nation. Hatuongei tu utajiri leta njoo, ile ya njoo, tunahama huko. Nataka kugusa kwa mkono hivi, tap, come here. Mimi sitaki kuja, come here, I love you. Woo. Sio hiyo, you know I love you so much, please can you come? No, no. Tap. I love you. Woo. Leta hapa dhahabu, leta hapa almasi, leta hapa madini, leta hapa mali. Yule mkuu wa utawala wa Lucifer tulimsikia anaitwa Lucifer Rofokale. Tunataka kuwaendea wale wote kwamba wewe ndio mkuu wa utawala, ndio unaye control mali. Mali hizi sasa zinatakiwa, sio tu kumwambia leta, tunakwenda pale kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake Mungu kama alivyotujaza uweza rohoni, atujaze uweza kwenye mikono hii tukisema leta. Atujaze uweza kwenye mikono hii tukisema leta, analeta. Na ndicho kinachokwenda kutokea, na ndicho kitakacholeta miliki, na ndicho kitakacholeta tawala, na ndicho kitakacholeta kuijaza nchi. Tunaijaza nchi sio kwa kuomba tu, lakini kwa kupiga hatua ya kukamata kisichokamatwa, ya kumiliki kisichomilikiwa. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Aha, akawakusanya wazee. Ule mstari wa 7, wa 6. Nisome wa 5. Basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Peori. Huyo alikuwa ndio mchawi wa mji huo, hata Pethori ulio kando ya mto, nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo na kusihi uniranie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Hebu sema, wana nguvu kunishinda mimi. Anajua kabisa tukijiengage na wale mabwana watanishinda. Sasa nataka nifanye ujanja fulani fulani, nishinde kwa ujanja, maana tukikumbana nao hivi hivi wale mabwana watanishinda. Anajua capacity. Nataka nikwambie wewe uliye hapa, shetani anajua kwamba mkikumbana naye uso kwa uso hakuwezi. Anajua. Wachawi wanajua hawakuwezi, waganga wanajua hawakuwezi, wasoma nyota wanajua hawakuwezi, Wanakuwa wanatafuta namna fulani ambayo nitaiongea ili wakushinde, watumie namna hiyo. Lakini wanajua kabisa huyu bwana kula alikotoka, kula alikochomoka. Ungejua umepingwa kiasi gani mpaka kukaa hapa Ufufuo na Uzima. Ungejua koo. Kuna mtu akaniambia, mchungaji, nimeambiwa bwana naharibu ukoo, nitoke kwenye kanisa hilo kwa sababu naharibu ukoo. Yaani atoke kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima kwa sababu kwa kuingia kule anaharibu ukoo. Nikamwambia kivipi? Wanasema mimi tangu nikiwa mtoto nilikuwa nimechaguliwa kuwa mlinzi wa ukoo. Kwa hiyo kuingia kwenye familia hiyo naharibu ukoo, na usaliti ukoo, na ubomoa ukoo, na utekeleza ukoo, yani na umaliza ukoo. Na mimi nasema hivi, sisi sio kumaliza ukoo tu, sisi tunaingia mpaka kwenye ile waliotawala koo zako miaka 400 iliyopita. Tunapenya mpaka kwa wale, tunawafyeka, tunawateketeza, tunawateka nyara, tunawaangamiza. Tunataka kuanzia wewe hapo, wale watakaozaliwa na wewe watembee kwenye utajiri usiokuwa wa kawaida. Watakaozaliwa na wewe watembee kwenye baraka sio za kawaida. Yaani umaskini na laana na taabu na mikosi iishie kwako. Anayependa hayo sema amen, amen, amen. Na kunywa maji glasi nyingine.